Hello guys, this is Sam. I'm from Komarock. I do business. Today I've come to look for a partner mwenye tunaweza anza na yeye a relationship which will lead us to marriage. So the qualities that naangalia ni a person who is passionate, a person mwenye ako passionate na hii relationship, a God-fearing person, mtu ana understand, the person who is understanding ukiwa na low feelings, when you are good, when mko down, that is the person that I'm looking at. And I'm hoping that today nitampata.
Hi, I'm Christine. I'm here to look for a perfect match. I stay in Umoja. I work as a customer care agent, and I'm looking for a hardworking man, a man who can cook, a man who can take care of me also. And I think that's all. Yeah, and I'm really hoping that I'll find someone. Yes.
Hello, mambo guys, naitwa Irene, natokea Utawala. Mi ni actress, I'm also a video vixen. Oh, leo nimekuja Perfect Match kutafuta my match. Ndio nimekuja kutafuta leo. Okay, qualities naangalia kwa mwanaume, nataka mtu responsible, mtu caring, mtu truthful. Sipendi mtu anapenda uongo, that's why nataka mtu truthful, also God fearing because mi pia I'm also a God fearing lady. Okay, nataka pia mtu ajaunga juu mimi ni petite, so mtu ajaunga anaona tunaweza endana naye. So hiyo ndio, that's all for today. I hope nitapata huyo mwenye nataka leo.
Hi sasa, naitwa Nimo, nimetoka Ongwaro. I'm a hairdresser, nimekaa hapa Perfect Match kutafuta msee mwenye tunaweza, my partner in short. Natafuta mtu akona ni God fearing, caring and someone who can provide and understand. Sitaki mtu akona my issues. Then after the appearance, nataka msee asikuwe msee mslim, asikuwe mnene. Unaona vile mimi ni chubby girl. Then asikuwe mfupi. Yeah.
Wow, mrembo, uko vipi?
Niko poa, how are you?
I'm fine.
Okay.
Yeah, finally you are here.
Yeah, finally, it's a pleasure.
Wow, karibu sana.
Thank you so much.
Yeah.
Yeah, thank you.
So feel welcome, feel at your own space, and you can enjoy the lunch.
Okay. Thank you.
Yeah, you are welcome.
Ooh, food looks great.
Yeah, sure. Feel welcome.
Yeah, you look good yourself.
Hmm?
You look good.
Thank you.
Yeah, so I'm Christine. Yeah, so niambie as we proceed, huh?
Oh, this is Sam, and I love your dressing code.
Oh, thank you.
Wow, you look hot.
Okay, thank you.
Yeah, welcome.
Mm-hmm.
Yeah,
Food looks great. How are you?
I'm fine.
Okay, so why are you here?
Yeah. So I'm here because I needed a partner, mtu mwenye tunaweza kuwa na yeye in my life, mtu mwenye tunaweza tuelewana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
And I'm grateful that you are here. Yeah, sure.
Oh, I'm also grateful. I'm also here to look for a perfect match, like I said. Yes. I love someone who's hardworking. Yeah, that's the topmost priority.
Okay.
Yeah, so I don't know about you. What's your ideal woman? Like unatakanga nini kwa dem? What do you love? Nini unaweza penda kwa dem? What are the qualities you want?
So on my side,
Yes.
mimi naweza taka yule dem mwenye naelewa, Like time tuko na kitu, time yenye hatuna, like you understand and continue with lunch, uendelee kukula.
Okay. Mm-hmm. Yeah. Okay. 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 Yeah, it looks delicious, by the way.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah.
Mm-hmm. Yes.
So mtu mwenye mnaelewana, si now and then you are fighting, now and then you are arguing.
Uh-huh.
Like that person you are like, anakuelewa.
But arguments kwa relationship, it's a basic thing.
Yeah, it is a basic thing.
Yes.
Like isikuwe ni ile, yeah, you understand.
Yeah, prolonged one.
Yeah.
Yeah.
Welcome.
Misunderstandings lazima.
Sure.
We can't be on the same page at all times.
Mm?
Uh-huh.
So, and also a God-fearing woman. Mm?
Okay.
Mtu mwenye anapenda Mungu.
Mm-hmm. Mm.
Yeah, something like that. Mm?
Oh, so you're looking for a God-fearing woman.
Sure. Mm?
Okay. Okay, that's nice.
Sure.
Well, okay. Okay.
How is the food?
It's sweet, by the way. I have to comment.
Mm.
Yeah, it's delicious. It's a very good soup.
Wow.
So, do you drink? Let me just ask that.
No, I don't.
You don't drink.
Yeah, I don't take any drug.
Okay. So how about I tell you I do drink, but I'm not a heavy drinker. Maybe just a glass of wine, a glass or two.
Ah, is it a prolonged one ama ni ile tu,
Prolonged kivipi? Not okay.
ni ile ya daily, ni ile ya
When no. Maybe just on a weekend, on a Saturday. Yeah, just have a glass or two. Yeah, then we go home. Yeah.
Wow, that is not an issue. As long as kama utakuwa faithful in our relationship, then it is fine.
Oh, it's not an issue to you. Okay, faithfulness na pombe, why is it going hand in hand?
No worries. Hapana, unajua unaweza niambia you will be taking on weekends, then nakupata na mtu mwingine huko kwa clubs.
Mm-hmm. No, see, we'll just go together.
Will it work?
You said you're not drinking, right?
Yeah.
Yeah, see you can keep me company as I have a glass of wine or two, and then we go home. How about that?
So what are your hobbies?
I love swimming so much. I love swimming. I love traveling.
Wow.
Yes. Yeah, maybe. How about you?
On my side, I like playing football, netball.
Mm-hmm. Mm.
You see, and I'm free, I like doing games.
Mm-hmm. Okay. Mm.
And also, I do business.
Okay.
So when I'm not in the business, niko tu kwa games, nacheza cheza hivo.
Or if you're not working, you of course okay.
Hey.
Okay. That's nice.
Yeah.
I'm also a sports person, but not so much.
Wow.
I used to play hockey. But due to injuries, I gave up and yeah, I wasn't that motivated. So I just let it go plus my work. Yeah.
So, what kind of a person, character za mtu unataka character za aina gani?
Character.
Like unataka mtu ako na character gani, you know?
Okay. Character wise, first of all, I don't know. Let me ask, do you know how to cook?
Sure, yeah, I can cook.
Are you sure you know how to cook?
Yeah, well.
You know how to cook or you can cook.
Sure.
There's a difference.
Eh?
You know, there's a difference between I know how to cook and I love to cook.
I know how to cook, I personally, yeah.
You know how to cook. Okay, good food.
And delicious ones. Huh?
Oh, okay, that's nice.
Yeah.
I'm a good cook myself. I love cooking. I'd love to find someone who knows how to cook. Yeah, so I was really hoping, by the way, nitapata mtu mwenye anajua pia kupika, okay? Yeah, not all the time, ni mimi niko kitchen, ni mimi. Yes, I know I'm the woman in the relationship. I know I should cook for you, of course. But saa zingine pia unakuja hata unani surprise. Maybe umetoka kazi mapema. Yeah, you cook for me, nakuja napata umenipikia kanini hapo.
To mayai, to sausage.
Hey. Yeah, I'd really love that, by the way. Yeah. And apart from that, like I said, mi naweza penda mtu kupata mtu hardworking. Yes, I'm also hardworking, okay, but you should also be hardworking on your end, okay?
Unajua sahii we are living in an era utapata maybe mtu anataka kuwekwa, maybe kama ni machali, I've seen that. Kuna machali unataka kumwekwe ama pia madem pia, okay, but ya madem per se it's different, okay, because if you love your woman, definitely you'll want kumshughulikia, yeah, you'll want to take care of her, you will love to gift her.
Yeah.
Maybe I love gifts so much, so much. I love gifts so much.
Ah, that one should not give you any worries.
Ah, should not be a problem.
Hey, no, that one is not a problem. As long as I'm working, I will always make sure nimekumaintain venye unastahili.
Okay. Uh-huh. Mm-hmm.
Kwanza unaona venye you have a nice figure, Hata mtu akiwalk na wewe, You look delicious food.
Mm. Thank you. Okay.
Eh?
Okay.
Yeah, that one should not worry you.
Mm-hmm.
Kaa ni gift,
Mm-hmm.
that one I'll look.
It's not a problem. Hiyo si shida.
It's not a problem. Hiyo sio shida.
Okay, that's nice.
Yeah.
Okay. Haya, nimesikia. So for me, I think that's most important. Maybe for you. For features, I'd really not love someone who's shorter than me. And I can see your height is not that bad.
Wow.
Yes, it's not that bad. At least it's okay with me. Yes, so I don't know about you.
So me on my side, like venye tu you have come, venye tu uko, you are nice, your shape,
Yes. Mm-hmm.
your legs. Huh?
Okay.
That was the person I was looking for. Huh?
Okay. Okay.
Yeah, you are smart.
Una specific features.
Features like si nimekushow, like unaona hata mtu akiwalk na wewe at least mtu anasikia you are good.
Mm.
Eh?
In terms of what? In terms of beauty or features?
In terms of beauty, yeah.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Okay. I know you, most of you guys nataka maybe dem ana nyash, maybe ana, you know.
Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Najua hiyo iko.
Ah.
Hata mtu akitembea na wewe. Eh?
Okay.
Iko fit. It is fine.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay, that's nice. So you said you're a business minded person.
Yeah, my business, I do sell clothes.
Mm-hmm.
And most of the times I transport, zingine I export.
Mm-hmm.
So that is what I have been doing for a life.
Okay.
And so the moment that niliona now I'm ready to move to start a relationship, that's why I'm here.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
So for me, I'm a customer care agent. And actually my last relationship ended because of my work. My work consumes most of my time. Yeah, so utapata alikuwa na complain so much, simpy time ama nini. So I don't know about you, if you gonna be okay with my work schedule.
So,
It's not that I'm working always, but ni ile tu like maybe, most of the time, tell me like maybe when he texts or calls, sorry, maybe I'm working, okay? So inaleta issue, unaona? So like, yeah, na feel like I'm ever busy, okay? So maybe I'm working from 9 to maybe 10 late in the night, okay? So maybe after, maybe I'm tired, or maybe, okay, I'm not implying really that I'm always busy, but I'm just asking if you're gonna be okay with that, okay?
So what is the schedule of unafanya kazi maybe mpaka weekend? You know, we can naweza kuwa nimeplan kukupeleka out, kukupeleka dinner.
Mm, mm, okay.
Inaweza leta noma.
Mm, no, not at all. Actually, I work till Saturdays. So normally from Saturdays afternoon, Sundays I'm free. Not until maybe Monday, okay? Yeah, so at least hapo nina free time.
So on Sunday you are still working?
No, I said I'm working till Saturday noon.
Oh.
So from noon, I'm free, okay? Whole of noon, the whole of that.
Oh,
Yes, and Sunday. So, yeah. So I don't know about you.
so that one is fine.
That's fine by you.
Yeah, on my side it is very okay. I don't know if you're on your side because sometimes I do late, sometimes nachelewa and sijui ka you are comfortable with it juu sometimes unapata mtu anatoka job usiku.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, but I feel mostly it's communication, okay? Because you might be working late. See you text. Hi, baby, I'm coming late. I'm a nini nini, I'm still working. It's just all about communication. Yes, just that. Because if you tell me you're working, definitely I won't be a bother, okay? And definitely I will wait, okay? I'll wait maybe after you're done working, then maybe I can call after, okay? Yeah, it's just about communication.
So you are comfortable.
For me, yes.
Wow, that is nice. You are so different.
Yeah. How?
Yeah.
How?
You know there are those people, kuna wale wanasemanga by saa 1 nastahili kukupata home.
Uh-huh.
You see those kind of people, by this time, yani uko restricted.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I think you are very different. You are understanding, and that is the person I was looking for. Understanding person. Mtu anakuelewa.
Okay.
Yeah.
So what happened to your last relationship? Like I said, mine was time and job, let's say just communication. So what about you?
Mine is a long story.
Oh, you can cut it short, I hope.
Because one thing, trust matters.
Uh-huh. Okay. Muhimu, muhimu. Mm-hmm. Okay.
And when trust end,
Yes.
hiyo kitu inaisha.
So you did not trust your partner?
I trusted her.
Mm-hmm.
Lakini alienda mbele kunichezea with my friend.
Oh, okay.
Mtu tunafanyanga kazi na yeye.
Oh, your workmate.
Yeah.
She cheated.
Yeah. So that is how it ended.
Okay. On your side, she had no issue with you.
Yeah, after no.
Unajua saa zingine mtu unaweza jitetea useme, oh, she cheated, na pia wewe maybe you didn't have her time.
Hapana, on my side, no, because nilikuwa na time yake.
Yes. Mm-hmm.
Tulikuwa tuna nini, we were going for hikes.
You used to spend time together.
Yani, yeah, tulikuwa tuna spend time pamoja, unaona?
Mm. Okay.
But niliwapata,
Sorry. Mm-hmm.
just unawapata kwa nyumba.
Mm.
So it was somehow painful. That is why I'm telling you, like, trust matters.
Sorry. Mm-hmm.
Eh?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, that's nice. How's the food?
Well, the food is sweet.
Mm-hmm. Mm.
Yeah. How are you feeling it?
I cook sweeter than this.
Really?
Mm-hmm.
So I should wait for...
Well, I don't know.
Hmm?
Okay.
It is delicious. So that is how my last relationship ended.
Okay.
Na hivyo ndo iliisha. So nikajipea sometimes ili pia mimi na mimi kwanza ile kuheal.
You heal. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, because it was painful. Mtu mwenye una trust, eh? Mtu mwenye unapenda.
How long was the relationship?
3 years.
Oh, you dated 3 years.
Yeah.
Mm, that's quite some time.
3 years then mtu anakaa anakucheza tu hivyo ndio unaona.
Okay, that's so sad.
But hope wewe si ka wao. Eh?
Why would you say that?
You know, I'm just curious, eh? Niko tu na ile tu nijue tu.
Mm, okay.
Yeah. Nisikue nitakupata na nikupatange na watu kaa 10.
No, no. Yeah, you have to be faithful in a relationship. Not unless it's not a relationship. I don't know. That's why I asked, like, what are you looking for? You know, you might be looking for maybe someone to have fun with, not maybe a short-term thing.
No.
Maybe you might be looking for a long-term thing. For me, I'm looking for a relationship, a long-term thing. Yes, yes.
Sure, that is me also.
Okay,
Yeah, pia on my side I'm looking for that.
okay, okay.
Yeah.
That's nice.
Yeah.
Well, okay. Let's see about that.
So I'm humbled. Hmm?
Okay.
Yeah, and chenye naweza sema umeanza kuwin my heart. Huh? You are winning my heart.
Okay.
Yeah.
What makes you come to that conclusion?
You know you sound mature, uko mature. Yep.
Okay.
Hmm.
Okay. That's nice. Okay. Haya. Sawa sawa, me just I had a small nini yako hapo when you said you're looking for a God-fearing woman. Now me, I don't go to church. Okay. It's been a while I've been to church. I don't know how is that going to work with you?
Wow. So you don't
Umeshtuka. No, it's not that I cannot go to church.
Uh-huh.
Okay. I used to go to church, but then okay, things changed. Yeah, a lot of things, but
And what came? Ni nini ilikuja do?
plus shifting and whatnot, nini vitu mingi tu, you know, you have to now change.
Okay.
Plus the church I used to go to iko mbali, nini nini.
Hmm.
Yeah, so yeah, I don't know.
As long as you fear God, hmm?
Yeah.
Church doesn't matter.
Oh,
Yeah. As long as
how does it not matter? You're looking for a God-fearing person.
you know,
Mm-hmm.
that one does not matter as long as your heart is capable of God.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah.
So I'm really humbled to meet you, and it is a pleasure.
Okay.
I'm humbled.
Okay.
Thank you.
Thank you so much.
Hi Mlebo.
Hi.
Oh, finally you are here.
Niko hapa.
It is a pleasure meeting you.
Thank you.
Na nimeshukuru kwa kukuona. So this is Sam from Komarock and I do business.
Okay, mimi naitwa Irene, natokea Utawala.
Oh, how is Utawala? Utawala kuko aje?
Utawala kuko tu poa.
Uh-huh.
Eh.
Oh, nice. So it is fine, Eileen. Before we continue, there is lunch here. Feel free, enjoy it at your own space. Karibu lunch.
Asante.
Yeah, feel welcome.
Na inakaa tamu.
Yeah, it is sweet. So how have you been? Utawala kuko aje?
Mi niko poa, Utawala pia nimekuambia kuko poa.
Mm-hmm.
Eh.
That's nice.
Oh, so Sam, unafanya umesema you do business.
Yeah.
Which kind of business do you do?
Mi nafanyanga business ya kuuza manguo. I do sell clothes here and there. That is the business that I've been doing for almost 3 to 4 years now.
Oh, na kukoaje? Biashara kukoaje?
Ah, business is very good. Biashara iko fiti. As long as you know how to deal with exchange, then the business iko fine kabisa.
Oh, saa ni manguo za watoto, watu wazima ama?
No, I do sell clothes the ladies and enjoy the lunch.
Oh, thank you, thank you.
Enjoy the lunch.
Thank you.
Yeah. Clothes wana sell za yeah.
Na wewe pia si nini, si ukule kwanza ndio nione.
Feel welcome. Mm.
Kula kwanza ndio ni mi pia nikule.
So that is what I have been doing. Yeah. And you, how do you do?
Okay, mimi ni actress, the same time mi ni video vixen.
Wow, video vixen. Ni songs gani huwa una shoot ama ni songs gani huwa una dance? You know, kuna zile ngoma.
Oh, like mimi nafanya bongo na hata ya kikwetu.
Mhm.
Kwetu ya kikwetu. Hujaniuliza hata ya za kikwetu ni gani.
Okay.
Eh.
Wow. So ni song gani latest umefanya as a video vixen?
Latest but unajua sahi like mtu kama mimi bado ni upcoming. So sahi bado nafanya kwa hao wasanii upcoming wenye hawajajulikana sana.
Mhm.
Eh.
Oh, that's nice. So you are here and me too, I'm also here looking for a person who we can match, a person we can start a relationship. Yeah.
Okay, so unatafuta msee anakaaje? Ama qualities gani unatafuta kwa dem?
Mi naangalia a lady who is a God-fearing person, an understanding person, mtu mnaelewana,
Understanding aje?
like you understand, you know there in life kuna time utakuwa maybe you are low, kuna time maybe utakuwa you are fine financially.
Understanding aje? Low in terms of
Unaona, like unajua kuna watu wanakujanga in the mind that ati umekuja just because of chenye uko nacho, unaona. There are those people,
like, yeah, but siku hizi unajua si madems ni pesa.
but love is not about money.
Ah, but sisi siku hizi ni pesa. Kama una pesa, nani atakupenda kwa maisha ya siku hizi? Hakuna mtu anakubali kuteseka siku hizi.
Sikatai, but you know, love is not all about money. There are things that money cannot buy. Hmm?
As for me, as for me, we, mi natafuta msee ako na pesa bana.
So ukikosa mtu ako na pesa huwezi mpenda,
Ah, naweza mpenda lakini kama ako na pesa.
na kama hana.
Sasa niseme una pesa, tutakaa aje?
Aha.
Like tutakaa aje na una do?
You know, si kila time inakosa, and most of the time pia wewe unaweza kuwa na pesa zako useme leo I'll do this and this, unaona?
Pesa zangu ni zangu, zako ni zetu. So hapo kwa pesa yangu naye achana nayo. Zako ndio wewe ndio lazima ukuwe na pesa.
Aha.
Juu wewe ndio utakuwa mwanaume kwa hiyo nyumba, unaona? Wewe ndio lazima ukuwe na do. Na si wewe pia ukule eh.
Okay. Yeah, I'm eating. So without money there is no love.
Ah, kwangu without money love hapana.
Love haiko.
Mi nataka msee ako na do. Uko na do?
Hmm?
Uko na do?
Me, I'm not, unajua, as I have told you, Pesa watu hutafuta. Hmm? Na mnazitafuta mkiwa pamoja.
Ah, so long as unataka kuwa na msupa, lazima ukuwe na pesa, unaona? Eh.
Okay, I understand. So, na wewe, what kind of a man are you looking for?
Okay, mimi nataka msee responsible.
Mtu.
Uwe mtu responsible, si eti like tuna niseme aje? Tunatafutana tu kila time, sijui uachi do kwa nyumba, like ni kugombana tu kila time, mambo na pesa, mambo na pesa, sitaki. Then nataka mtu supportive, unaona? Like tukisema tuseme hii pesa, niseme si wewe ni wa end month, mi ni wa end month. Niseme niko na kabiashara, nikwambia babe, like hii biashara yangu nataka igrow, unipe ka support, nataka unipe support. Then secondly, thirdly, nataka mtu truthful. Mi sipendi mtu anadanganya. Leo akwambie hii, kesho hii, ingine, kesho kutwa hivi. Mimi mtu kaa hiyo sipendi.
Wow. And so,
Na uwe mtu hardworking, si ati wewe uko tu hapo. Nataka mtu hardworking. Usha get. Nataka mtu hardworking.
Okay, nimeelewa. And so, na nikiweza kuwekea biashara ushago, will you mind going there?
Ina depend ni ushago kwenu.
Ama unataka kukaa Nairobi?
Sisi ni wasichana wa Nairobi. Mambo na ushago sahii mi naye hapana. Ai.
Why?
Mi ukitaka kuniekea biashara unaniekea tu hapa Nairobi. So like unasema we ukae hapa Nairobi, mi unipeleke ushago, unifungulie biashara.
Na tunaenda kuweka business there.
Mbona tusiweke business hapa Nairobi? Of course hapa Nairobi ndio hiyo biashara. Kwanza ni biashara gani?
Like tuseme we go and start a hotel business in Nyeri.
Hotel business in Nyeri.
Eh,
Hotel huwa inashika Nairobi bana, si home. Yeah, mi hiyo nakataa.
hauwezi relocate.
Ah, mi siwezi.
Wa? Okay, I understand.
Yeah, mi siwezi. Kurelocate hiyo naye hapana. Okay, kwa physical appearance ulikuwa unataka mtu anakaaje? Unajua
So physical appearance, nilikuwa naangalia dem amebeba. Huh?
we na vile mi niko petite.
Mm.
Dem ako na nyash, una ukiangalia miguu,
See, like kila mtu ako na nyash. Hakuna mtu ana nyash. Una get? Hakuna mtu ana nyash. Maybe sema nyash kubwa kubwa, but hakuna mtu ana sema hivyo.
good, kitu unaweza hold, eh?
Ukisema ati dem ako na nyash, hata mi niko na nyash.
Yaani hata ukihold hivyo.
Hakuna mtu ana nyash. Hakuna.
So that was what I was looking, eh? Yeah.
Hivyo tu.
Na pia for the physical appearance, naona hata nini zikuwe ziko tu medium.
Nini? Oh, zangu zinakaa aje? Kwani haziko medium?
Sasa naona ziko medium, eh?
Yeah.
Yeah.
Na color unataka mtu dark, chocolate, brown?
Brown.
Kwa color naweza ingia na.
Yeah. Kwa color, you are on it. You are on it. Eh?
Ai, na hiyo accent yako, eh?
So like we say, sahii niseme tunaenda ushago kwa mzazi. Will this be the dressing code ama kwa mzazi?
Ah, mimi naye huvaa hivi. Usikii ndio maana usikii mi ni vixen, unaweza kaa na vixen. Hivi ndio mi huvaa juu mi ni vixen, mi ni hivi tu ndio.
So tukienda kwa mzazi hawezi valia something iko
Ah, maybe nivae ka dress karefu lakini ai, karefu tu ka fitting smart, lakini mi navaanga hivi. Siwezi sema naweza change.
mpaka ushago.
Ai, mi hivi ndio navaa. That's why nimekwambia I'm a vixen. Eh. Unajua lazima ukiwa vixen lazima tu vae tu vyenye navaa, unaona.
Okay. How is the food?
Food iko tu sawa. So nilikuwa nakuuliza unaweza date vixen?
Yeah, si mbaya. It is not. As long as mnaelewana na you are agreeing with what to do and as long as you respect yourself, unaona kuna ile pia we ukienda na huko nje kuna ile unajiheshimu knowing that kwa nyumba umeacha mtu, si ati time yenye umekuwa vixen unaenda saa huko kukuwa vixen wa wazee wote.
Unaweza, unajua like mimi nakwanga na hadi shoot za usiku za vixen. Unaweza kubali?
Yeah.
Unaweza kubali? Demu wako yani yeye tu anaenda tu kushoot na wasanii kila time hadi usiku.
So lakini hauna time ya yangu or what are you trying to mean?
Like
Will you be having my time?
time yako nitakuwa nayo but inalingana, unaona kama mi ni vixen shoot. Vile inaenda ndio nitakuwa naenda. So utatolerate hiyo?
So tuseme hii mwezi yote uko shoot mchana na usiku, meaning that you can
Si haiwezi kuwa mwezi yote, but niseme maybe kwa wiki naweza kuwa na shoots tatu. Na maybe mbili ni usiku, moja ndio naweza pata daytime.
Venye tu nimesema, as long as ukienda huko unajua venye unaenda kufanya, then that is not a big issue. As long as ukienda huko hauendi mambo zingine.
Yeah, si big deal kwanza.
Kuna wale wanaendanga huko unapata they are going for other things.
Na unajua huko lazima mtu ashikwe shikwe. Hiyo ni kuvixen, lazima mtu ashikwe shikwe, utakubali? Utakubali nione demu wako anashikwa shikwa na wasanii?
Na saa hiyo unashikwa wapi?
Si lazima ushikwe. Unaweza vixen tu, wewe una vixen hii, lazima ukuwe na msanii karibu. Si ati wewe umeenda tu unasimama tu huko sasa. Ah, hapana, hiyo hapana.
Ah, hiyo nayo inaweza kuwa ngoli.
Ngori aje?
Hiyo ni ngumu. Kwa mapenzi there is something that we say inakuanga na wivu.
Na hiyo pia ni kazi.
So
Hiyo pia nimeenda kazi.
hiyo nayo inaweza kuwa another thing.
Another thing aje? Wewe ulikuwa unataka.
Kwa relationship, what do you prefer mtu akufanyie?
First nilikwambia nataka mtu responsible.
Kama wewe ni responsible, like si nilikupea qualities zenye nataka. Hizo qualities ukinifanyia tu, then I'm okay.
Mambo zenye najaribu kuuliza, unaona kuna ile mambo unasemanga, "Oh, I need this," like unaona like we are now coming to Valentine. So kuna yule mtu atasema nataka kupelekwa out, nataka kupelekwa nje. So when it come to Valentine, ni mambo gani unatakanga mtu akufanyie? Maybe unajua kuna mtu anasemanga nataka unipeleke out for retreat, nataka tu kukaa indoors, maybe we can go for hiking, you see, hizo mambo ni
Of course I'm a baby girl. Lazima tu utanipeleka mahali ni enjoy.
Wow. So you like, unaweza penda,
Mi ni msee wa mapati.
You are a party girl.
Mi am a party girl.
Okay.
Halafu hiyo dressing code yako manze, kwani ulikuwa unaenda kanisa jamani?
You know, that's why I said I'm looking for a lady who is a God fearing. Eh?
Hii ilikuwa date jamani, umevaa tu kama mtu anaenda kanisa bana.
Eh?
Si ungetafuta tu like mimi napenda tu wasee wa wenye wanavaa crazy. Si mtu umevaa tu ama ulikuwa unaenda ofisi.
Hapana, sasa don't show a lady who is God fearing can understand. Eh? Ah, mtu mwenye anaelewa.
Oh.
Eh?
Mi hapo siko.
You don't like the dressing code. Why?
Mi hainiingi.
But the dressing code doesn't matter as long as you love, as long as unapenda mtu.
According to me, saa niseme mimi nimekwambia mi ni msee wa mapati. Sasa tunaweza enda na wewe party ukivaa hivyo surely.
You know, dressing code doesn't matter.
It matters. Kuna mahali zina matter. Sasa tuende nawe niseme tuende nawe club ukivaa hivi. Ukivaa hivi kama mtu wa kanisa. Kwani wewe ni pastor ama rada?
So, okay. So you don't like my dressing code ama
Dressing code yako ni turn off tu. Dressing code yako mi haijanibamba.
for real?
Haijanibamba.
Na vile nimeona niko mwisho.
Mi haijanibamba. Mi hata hiyo mwili yako wewe si unaona venye mi niko. Hatuwezi endana.
Serious?
Hiyo mwili yako hapana. Alafu pia mi sipendi, unajua mi ni light skin. So sitaki mwanaume light skin.
But
Sitaki mwanaume light skin.
hiyo inakujia wapi?
Ai, si ati inakujia wapi? Si mtu anasema chenye anataka ama
But ukipenda mtu you don't look for if mtu ni light skin, unampenda.
hata kama unapenda mtu niseme siwezi tembea na wewe ukivaa hivi bro.
Hey.
Hiyo haiwezi.
So my dressing code haijakubamba.
Tuseme venye mi nimevaa alafu ati we ni chali yangu venye umevaa inaendana kweli? Hata we ukiangalia tu. Nijibu zinaendana.
But that one, as long as I love you, eh?
Mimi hapana. Mi huangalia pia venye mtu amedress.
And as long as mi nakupenda, and as long as you are,
So we unaweza nipenda tu venye like uone tu venye sijui nimevaa we unipende tu.
you see, watu hukosoana. Hmm? You know there is that time unaambia mtu let us change here and here. Hmm?
Kuna mtu huwezi change, mtu kama mimi. Ati sahii uanze kunichange utawezana?
So that's why I'm saying, you know, watu who change and maybe naweza kuambia hapa acha turekebishe here and here. Like kama vile nimevalia uniambie leo valia hivi na hivi. Venye umevalia leo nikwambie leo valia hivi na hivi, you see?
Okay, hapo kwa kuchange pia ni sawa.
So have you enjoyed the lunch?
I've enjoyed the meal. Date imekuwa pia haijakuwa mbaya, haijakuwa mzuri but mi hujanibamba tu.
So it is a pleasure umekam and it was nice meeting you. Yeah, thank you for your time.
Same to you. Okay.
Yeah.
Tamimi, pleasure to meet you. Tutaongea tu. Tushapatana tutaongea tu.
Yeah, we shall communicate.
Hi Mlembo, how are you doing?
Mimi niko poa. Niko sawa.
Wow, you look gorgeous.
Okay, thank you.
Uko smart.
Asante.
Eish, you are so beautiful. Eh, wow, that's nice.
I know. Yeah.
This is Sam.
Mi naitwa Nimo.
Aha. Na mi natoka Komarock, I'm from Komarock and I do business.
Business gani?
Nafanya business ya kuuza manguo, I do export na zingine I import.
Mangoza? Juu manguo ni mingi.
I sell ladies clothes, hizi nguo ladies.
Is it classic or mutumbas?
Classic clothes.
Oh, so naweza angukia.
Eh, ah, kabisa. Hiyo nayo the first nini ukiingia box, eh?
Okay.
I gonna take you a trip to Dubai, eh? Nakupeleka Dubai, you go and enjoy.
Nitangoja. Yeah, nitangoja.
Eh? Yes. Welcome food.
Thank you.
Yeah, feel welcome.
Yeah, I'm welcome.
Yeah. So I am here to look for a perfect match, mtu tunaweza lime na yeye, mtu tunaweza pendana, we build up ourselves, tukuwe na a strong relationship, naelewa.
Ni qualities gani unaangalia?
Yeah.
Unaweza nipe kama nne yenye unaangalia kwa day.
So first thing yenye naangalia, it is about the figure, eh? Dem ako na figure, dem amebeba, unaona?
Okay.
Dem hata ukitembea na yeye hivyo kwa barabara, eh, watu they salute for you, unaona
Oh. Amebeba wapi? Amebeba mbele ama nyuma?
mtu ako na nyash, eh,
Nyash. So ni nyash unaangalia?
hiyo nayo lazima ikue. Yeah, and because unaweza simama,
Utanilipa kusimama?
ah, you can just stand up nikuone tu kidogo.
Are you going to pay me?
That one is not a problem.
Now, I mean now. Kama unanilipa unanilipa saizi.
Now, like serious,
Yeah, kama unataka nisimame unanilipa.
but you look so, venye naona you are blessed, eh?
Yeah, I'm blessed, I'm blessed.
Uko blessed kabisa. Yeah, the other thing it is mtu ana understand, mtu anakuelewa, Mtu ana understand yenye unapitia like that, mtu, yeah,
Hakuna ingine, juu hizo ni mbili.
those are two. Then the third one, someone who is honest, mtu ako na trust, Mtu ako na ile tu heshima.
I need another. Okay. Okay.
Yeah,
Ingine?
those are the qualities that I'm looking for.
I've asked for four na umenipea tatu.
So the fourth one, naweza taka mtu God fearing.
Oh, God fearing.
Yeah, a God fearing woman, a person who you can be praying with, mtu ako na imani. Yeah, those qualities.
Na kama mi si God fearing kutaenda aje?
That one now inaweza kuwa, things watu huongea and mambo inachenjiwa.
Oh.
Maybe we can look at the point tunaweza change, then you start, unaanzia kuwa tu mtu God fearing.
Okay.
Yeah. What about you?
Mi naitwa, nimekwambia naitwa Nimo, I'm a hairdresser. And nimekuja hapa kutafuta my perfect match. Mi nadai msee mwenye si mnene juu unaona mi ni chubby girl, sio sizanisha na mtu chubby. So nataka msee na si mfupi, hatuwezi rhyme. Nataka msee mrefu na si mnene. Na vile naona kwako naona wewe kuna venye wewe ni mnene.
But that one does not matter.
Hey, it matters to me.
Eh?
It matters.
Chenye ina matter saa hii ni ile tu, hiyo ingine mtu anaweza fanya game, maybe mtu mwenye unataka, you do games, you can be doing mornings, hizo vitu za asubuhi, Unaona?
Tutaona, tutaona, lakini acha saizi tu niseme tutaona, lakini hiyo mimi nataka hivyo sasa.
And enjoy the food. You know now what matters, eh? Unaona nikikupenda tu hivyo, I salute to you, eh? You won't regret.
Are you sure? Are you sure?
Kwanza venye umeumbwa.
Ehe. Sasa unapenda wanawake wanavaa hivi mavazi ama?
Ah, hiyo nayo naweza kutoa marks kidogo because unaona a lady who is God fearing, at least ka dress karefu refu, at least kama hata kako hapa kwa knees, kakitu official.
Lakini hiyo mi sifanyangi.
Eh?
Mi kama univumilie nikiwa hivi, just cut yourself out.
Ay, but that one someone can change. Mtu anaweza change.
Not me.
Why?
Siwezi. Na hivi ndio navaa. So umenipata hivi.
Why should I change? Maybe you give me a good reason for changing.
Pia dress code matters.
That's true.
And also how you dress. Venye una dress up.
Wewe nikuulize, wewe umedress aje? Wewe unaona umedress aje?
Like me, I have dressed official.
Official. Okay. Hii utaita official. Unajua official ni nini? Like seriously, unajua? Unasema umevaa official, hakuna official yenye naona kwako.
Why? But this one is official.
Hapo yenye umevaa si official. Official nini? Then even the shoes, like seriously. Na unakuja date. Na ulikuwa unajua unakuja date, like seriously.
Ah, hawezi sema hivyo. You can't just say like that.
Lakini si dress code yako sijapenda.
Mm? You are beautiful.
Thank you, lakini your dress code hapo nitakupe 0. Hapo sitakupe any point because kama ni date you coming like this, then unasema umeniambia ni suit ama umeniambia ni nini official?
Ah, but dressing, yeah, it is official.
Hapa hakuna official yenye mimi naona.
What do you see?
Hii yako si official.
Eh?
Niko nadai umevaa suti full, uko na tai.
But unajua,
Si vile umevaa no.
you can't just, hawezi sema tu mambo kaa hiyo.
Lazima sina nakwambia ukweli ama hata nikudanganye?
Hmm? I understand. Nimeelewa sasa, but people change, eh?
A people change.
Unajua dressing code ya mtu huwa ina change. Hmm? Like unaweza bonga, like unaona venye pia wewe umevalia, at least you can change that dressing code. Juu huwezi niambia we can be just tunaenda church then uende church na dressing code kai.
Na kama siendangi church? Kama mimi si church girl.
Then kama uendi church, where do you go for Sundays?
Si Sunday si lazima labda unaweza enda out ama ulale. Si nani anasema lazima mtu ende church?
What? So you don't attend to churches?
Me I don't. For sure I don't. So sitarajie kwangu. Yeah.
I understand.
Yeah, mi sitarajie story ya church kwangu. I'm not a church girl.
So how is ya nini ya beauty inakupeleka aje biashara ya nywele? How is it partaking you?
Inanipeleka poa. Sometimes kuna challenges, obvious challenges tunakuanga nazo mostly. Si kila time inaenda poa, sa una get like, but it's fine, niko sawa kwangu, mimi inanipeleka vizuri. Labda uniambie unaweza nisaidia. Ukiweza nisaidia naweza furahia.
Is it your passion ama ni ile tu ulijipata? Ni passion.
Ni passion. Yeah.
And what mostly do you like? Unapenda kushuka, you like massaging?
All in one. Nikuulize, hiyo ring ni ya nini?
This is just a normal thing.
Nimeweka kwa middle figure, kwa hapo middle figure.
It is just a normal thing. This one should not worry you. Like hii ni tu ile tu nimeweka tu just for ya urembo tu, but unaona ukinikubali, first thing ni kuproposie, then I'll just remove it and we have our own.
Ile tu ya urembo hiyo ni. Utani propose na month ama mwaka?
Proposal inaweza come like after tumeenda for a day to date, then from there I can propose to you. Hey, what do you think about it?
I must think about it. Juu sema ye. Juu mimi hujanibamba kwanza hiyo dress code yako. It's a no for me.
Unajua, this was just the dressing code ya leo. I have a lot of clothes zenye hata unaweza ziona ufurahie.
Lakini uko serious, unawezaje vaa hivi na unakuja perfect match?
There are so many, there are so many. Hata tunaweza toka hivi uende na uzione. There are so many.
Okay, it's fine.
Yeah, so that side of clothing should not worry you.
Nitaziona.
Isiku nini hata kidogo. Yeah.
Sawa.
Yeah, so side ya nguo, side ya kuvalia, hiyo nayo I'm perfect on it. Kwanza tukienda utaziona.
Hakuna shida kama nitaziona.
You will be happy about it. Mm?
Yeah.
Yeah. So what kind of business would you unaweza taka kuanzia? Ni biashara gani wewe unaonanga expect from hii ya nywele, ni gani unaweza taka ku join?
Mi unajua mi nimezoea nywele mostly, labda tuseme ni expand ikuwe like kitu kubwa like kispa hivi. Only to expand. Mi acha tu niende na hiyo because hiyo ni passionate. Yeah.
Like tuseme leo nikuwekee spa. Nikuwekee spa kubwa, spa iko na all those things. What do you think about it?
Ambia ukiniwekea spa nitafurahia, kwani nitakata?
So you will be very comfortable with the spa.
I'll be kabisa.
And I like your lips.
Wacha. Yaani tu umeona lips.
Yani hata sijui venye na feel you are just on the top.
Ehe. Do you have money? Because kuna pesa ama tu ni mdomo hapa.
Money should not worry you, but in love, do we look for money?
Ah. Achana na mapenzi, eka mapenzi kando. Zote tunaangalia.
So what are you unaangalia pesa ama mapenzi?
Naangalia mapenzi zote.
What?
Unadhani nikuulize, ukosa money unaweza ni take care wezi? Na nilisema nitadai mtu caring, you cannot. So money must be there.
What is your first priority? Kupendwa ama kwanza kupata pesa?
Nilisema nataka msee caring, provider, msee ananielewa. Yeah. So then kama una hiyo, kama hauna do, unaweza nitake aje? Hauwezi? Ushaona relationship mingi huwa zinaanguka juu ya kukosa do, si ndio? Yeah. So mapema is the best.
Okay, do isikupee worry, pesa iko for treating you.
How much do you get in a month?
Per month naweza kuwa time yenye business iko poa kabisa haikosi 70K. Time yenye business iko low haikosi 50. And that is a good money yenye naweza kusustain nayo, kuvalia na niwe na kuimportia your clothes from outside country. Unaona vitu kaa hizo.
For me, I don't think that is big money. Hiyo si pesa mingi. 70. 100K mimi natumianga like 100K in a month inaisha. Na sionangi ikiwa big deal. 70, 50, I don't think so.
But you know,
Labda unicall ukinipea yote.
seven or the whole of 70K, you can't be serious na nayo hii mambo ingine.
Yeah, I'm not joking. Niko serious. Nikiweza kuwa na ka issue, nikuitisha around 50K ama nataka 100K, utatoa wapi? Niyo masoko nasema ama do you do saving?
You know, I do savings. Nafanya savings, so that one should not bother you. I like hiyo itakuwa tu fiti. Wewe ukitaka 50, ukitaka 30, ukuwe na issue, hiyo itakuwa fiti, itakuwa fine. Hiyo isikupee shida.
Aish, tukitoka hapa usiende kuchange maneno useme hauna hizo.
I can't change and that's why I'm here. Eh? Yeah, that's why I'm here and I think you are the best.
I'm the best.
Sure.
Okay.
Nimekupenda.
Mi sijakupenda.
What can you see? Hmm?
Sijakupenda.
Why?
Hivyo tu. Roho imekataa. Mbona nikudanganye?
You can't be serious.
Niko serious, mbona nikudanganya?
After all those things,
Aya, tumekuja kujuana. Ama
mpaka hiyo mambo nakwambia nitakufanyia, then you still end up saying like that.
na ngoja. Yeah, if not, niambie more. Ndio nione kama bado nitakupenda.
What about taking you to a trip?
Maybe. Where?
Maybe to Dubai, maybe to Canada. You know, yeah, how can it be?
Niko sawa. Kama ni kutravel nje, mi niko sawa na hiyo. Kama ni kuspoil, by the way, nikuulize, unaenda unakuwa una club? Do you do clubbing?
Ah, no, I don't.
Do you do partying?
Maybe when my friends have party, maybe no, I don't.
Do you drink? You don't drink?
Yeah, what about on your side?
Wewe unataka turhyme aje sasa? Au kunywa endi party? Au club unataka turhyme aje? Ushaiona church boy na bad girl wakirhyme?
But the thing here is love. Eh?
We, it's ngori.
Kama as long as mapenzi iko, then the rest,
Na je, sasa mimi nikiweza amua kwenda club na mabeshte zangu kudrink, utakuwa na shida na hiyo? Utakuwa na shida?
as long as you will keep time ya kurudi kwa hao,
Hakuna mambo ya kukeep time hapana, kwani umenioa, hujanioa? We are dating. Hiyo ni responsibility za mabibi. We are dating, hujanioa.
it is fine, no worries. But you know, hata ukienda hizo clubs, you know kuna ile heshima unajipea we mwenyewe. So the respect that unajipea, like kuna mambo huwezi fanya, kuna extent huwezi pita, unaona?
Mimi mambo ya kuniambia kuja mapema, mimi ni usiku sako, siwezi kuja mapema. Na nimetoka kuparty. Hiyo haiwezi fanyika.
Sasa time yako yenye
Labda unizoee. Mimi hapo ni usiku ya saa 8 hadi the next day asubuhi.
sasa unatoka, like unatoka leo then you will be back.
Tunaenda like clubbing usiku with my best na mabeshte zangu. Tunaweza rudi usiku ama turudi kesho asubuhi. Kama una shida na hiyo niko sawa.
Na hao mabeshte ni madem ama ni machali?
I do smoke, I do drink. Wote both. Ai, kwani nitakuwa na agenda moja?
Na and how can you lame, unaweza lame mapenzi na kuendanga party now and then, now and then, how will it?
Sio nimekuuliza kama ungekuwa mtu wa kupata tutakuwa tukienda na wewe. But then when I go mostly it's on Saturdays or on Fridays.
Oh, so it is not
Not the whole.
that one is not a problem as long as it is a weekend.
Yeah.
Maybe I can be taking you or I can be joining you.
Okay. Lakini sisi tu club tudogo tudogo. Sasa umeniambia you can go with me clubbing, si ndio?
Yeah.
Sasa juu ni umeniambia bado ni this church boy na bado story ya clubbing, sasa utamix aje zote mbili?
You know, I can be taking you, naweza kuwa nakupeleka party saa to maybe from saa 10 hivo tunaenda, then tunarudi hao before saa 6 hivo usiku tukuwe tumerudi, so that the next morning najiprepare naenda church.
Before saa 6. Kweli tunapangia hiyo part. Una mix church na kanisa.
Kile kitu ya maana, it is just having the arrangement.
Okay.
Like unakuwa na mpango, this is Sunday, I'm supposed to do this, this is Saturday, I'm supposed to do this, like that.
Sawa.
Yeah, unaiona aje?
Niko sawa.
Yeah. So, what are your hobbies? Unapenda nini when you are free?
Mi napenda kutravel, hiyo ndo mostly. Napenda kutravel mostly. Yeah, hiyo ndo inakuanga my hobbies. Yeah.
What do you hate?
Mi seme I hate, mi nachukia msee toxic ama tuseme pretenders, unaona? Una get? Then msee ako na kiherehere, mi sipendi mtu ako na kiherehere. Kama kuna na moshene, sipendi moshene mimi. Yeah.
Okay, I have understand. Have you ever dated or have you ever been in a relationship? Have you ever?
Yeah. Yeah.
How was it or?
Unajuanga kwa relationship hakukosangi ups and downs. So tulikuja like we were good, lakini kosa kunielewa, tukosa kuelewana sinaisha. Na ilikaisha hivyo.
Ni nini ile tuma mkakosa kuelewana? What came to this point? Like mnafika to a point hamuelewani. What was the issue? What was the matter? If unaweza niguzilia kidogo so that pia mi nielewe ni wapi nastahili kuwa najua this is supposed to be done this, hapa inastahili kuwa hivi.
One, mi sipendangi mwanaume so insecure, jealousy and controlling. So kama kuna insecure na jealousy na control, hatuwezi endana mahali. We are done. I will leave. Yeah.
So wewe you don't like mtu ako insecure.
Yeah, jealousy and controlling.
And when you love, do you tend to after umependa mtu, do you tend utaenda kutoka nje ya relationship ama ile time utapata mtu mwingine, upate mtu maybe ako na magari, maybe mtu ako na doo, unaacha huyu mwingine unaenda kwa huyu mwingine?
Na mimi nikikupenda, nimeshakupenda. Hiyo story sijui, labda nikienda nje labda kumenifanyia kitu ama kuna kitu ufanyangi. Kwa sababu kama tuseme hauni take care, unatarajia nitaendelea kukaa na wewe? No, nitaenda to the next person. Yeah. Because unafanya nini?
And what do you love in bed?
For me in bed, I love everything in bed. Hadi kulala.
So ikikaa ni side ya mechi, what do you prefer? Styles, nini?
Mi zote. Mi hakuna style nachukianga, zote.
You love them?
Yeah.
Eish. I like that.
Unawezana na kazi ama tu ni kuongea tu?
Ah, kazi nayo, I'm on top.
Siwezi complain juu sikujui.
2 hours.
2 hours.
Yeah, non-stop.
That's excess. Si hapo unaua msichana ama?
Hapana, but you have said you like it, you love it.
But lakini inalingana.
Eh?
Unaweza sema na labda uko hapo juu ya mtu kumchokesha tu.
Ah, no, that one I'm very sure I'm perfect about it.
Okay.
Yeah, so I'm happy.
For me, I think I need to leave. Juu nimeona siwezani na wewe. Nimeona hatuwezi pelekana. What you like is the opposite of me. I'm different from me. Ni mimi niko different na wewe. Then world yenye niko ni yenye uko. Sasa unaona? So unafaa kutenda tu kwa church, utafute church girl wako. For me, I'm done.
Okay.
Yeah.
Thank you for your time.
Okay, you're welcome.
Maybe we can catch up later on.
I don't think so. I cannot.
You can just live like that.
No, we cannot.
We can communicate. Maybe there are things that we can change.
Haiwezekani because for you, mimi na church boy, hapana.
Hi. What? Hebu zunguka.
Siwezi zunguka, unanilipa? Kuna kazi umenifanyia?
Eish. So that is what you have decided.
Mimi siwezi kaa na mtu kama wewe.
Ah, potelea mbali, hebu jione.
Excuse me. Nyamaza, jiangalie vile umechapa.
Ah, just leave, jiheshimu and respect your dressing code.
Jiangalie. Ni respect. Eri mimi, wewe church boy, enda utafute watu wa church, look at you.
Potelea mbali, just leave, go, go. Look at yourself. Nimetoka date with three ladies, and the first lady, what I want to say, alikuwa a God-fearing person, a lady who is understanding, a lady who is ready to change vile mambo anaona kaa anaenda hivi na hivi.
The date was okay, I can say. I don't have a complaint. The guy was he was okay. He was good. We contradicted on some things, but for me, I think he's okay. I think he's okay.
And the second one was so harsh, so rude and more perfect. Alikuwa ile ni ile nini ya pesa, yani she is just there because of money, not about love.
Okay, mi nimetoka date na Sami. Date haijakuwa poa. Huyo boy ako tu boring tu sana. Mi hajanipendeza. So he is a no for me.
And so the third one was rude, and more so the dressing code, haijanibamba, her talks, so I don't think I could vibe with her.
Mimi nimefurahi kukama hapa lakini huyo msee was a no for me. Like church boy hapana, then sijapenda anything in him. Hakuna kitu nimependa. Dunia yetu iko different. But I'm happy to be here. Nimelearn a lot. Yeah.
So for me, my heart has chosen the first one, who is Tina, and I'm hoping that she will choose me.